Wakati mimi natoka Zanzibar na kwa sababu tuko live Joy Gospel TV hapa, shuhuda nyingine siwezi kuziongea. Lakini mtu mmoja akanijia wakati najaribu kujenga kanisa hapo. Akanijia akanambia hivi, mimi nakuua in 3 days. Halafu akanitukana kwa Kiingereza. Yaani unajua bora mtu kutukana Kiswahili kuliko Kiingereza. Akaniambia stupid. Yaani una athari mjinga kidogo ina stupid. Akaniambia wewe stupid, nakuua in 3 days. Kabla hajaondoka nikamwambia mzee, naomba nikujibu. Moja, huwezi kuniua mimi kwa sababu ninalindwa na nguvu za Mungu aliye hai. Nikamwambia huwezi kuniua. Mbili, nikamwambia Mungu kama atakuwa fair, wewe ndio unatakiwa utangulie kwa sababu ya umri wake ulio advance miaka 70 80, unanitangulizaje mimi? Alianza kuja aanze kuondoka. Alianza kuja aanze. Nikamwambia unaniondoshaje mimi na wewe umetangulia kuja my friend? Nikamwambia wewe ndio nitahudhuria maziko yako. Bado anababaika. Tatu, nikamwambia by the way, mimi mwenzako nimekufa hapo unaongea na maiti. Nikamwambia nikiwa kijana sina Yesu, nimeenda vitani na risasi chwachwa zikanikosa na sikuwa na Yesu. Sasa hivi nina Yesu, unanitisha tishaje? Nikamwambia mimi unaongea na maiti. Alo, wachawi waoga. Nilipomwambia mimi ni maiti, nikaona amesheki. Nikamwambia hey, unaongea na maiti hapa. Nimerudi nyumbani na washuhudia mke wangu na watoto. Binti yangu mdogo akaniambia, baba umesema uongo basi, kwani wewe ni maiti? Nikamwambia mwanangu, hujasoma Biblia. Inasema tulikufa na uhai wetu ukafichwa ndani ya katika Kristo, ndani ya Kristo, katika Mungu, pamoja na Kristo katika Mungu. Tulikufa na uhai wetu umefichwa. We are dead already. Jamani, amina, piga kelele, sema hala. Yesu anasema imekwisha. Maana yake ni nini? Mwakilishi wako nimekuja. Ni kweli pambano la kwanza Adamu alishindwa, lakini pambano la pili mwana wa Mungu akashinda. Na ndio maana anatoa tamko, anasema mwana wa Adamu alikuja moja kutafuta. Kutafuta. Hili neno kutafuta, ungesoma Biblia ya Kiingereza inasema the son of Adam has come to seek. Lile neno kuseek sio kutafuta kitu kisichokuwa na maana, ni kutafuta kitu chenye maana, lazima kipatikane. Yaani umepata scholarship ya Marekani, tiketi unayo, visa unayo, umeaga na kanisani Jumapili, halafu Jumatatu unaamka passport hakuna. Utaitafuta tafuta tu kirahisi, alafu Jumapili unakuja kutushuhudia Bwana asifiwe, haukuwa mpango wa Mungu. Wewe kweli ndugu yangu, kweli simple just like that. Utaitafuta. Na kama umeoa mama, unajua wake zetu wanapataka tabu sana. Siku moja ninahangaika, miwani yangu iko wapi? Miwani yangu iko wapi? Mama, miwani yangu iko wapi? Kumbe nimeiweka hivi. Mama, miwani yangu iko wapi? Ananiambia baba, si hiyo. Nasema, akina mama, Mungu awabariki sana.